Okay, meneja, kuna swali ambalo najiuliza kwamba hivi meneja, Jembe ni Jembe yupo wapi?
Yupo Jembe ni Jembe. Kwanza unajua nyinyi mnataka kufuatilia maisha ya Harmonize. Mbona muuliza Harmonize iko wapi?
Harmonize tunajua yupo Canada.
Mjerumani iko wapi? Mbona muulize?
Mjerumani kashachana Konde Gang.
Amigo iko wapi?
Amigo yupo.
Sam iko wapi?
Sam Chopole au Sam Chopa si yupo na
Chopa iko wapi? Acheni wanafiki nyinyi, ile kamati kuu ile, kila kamati na kazi yake. Huyo ni mtajao Jembe ni Jembe, sawa bana? Ni bonge la janti kwa Harmonize. Ujue mipango yote unijua wewe ya Harmonize ile. Jembe ni Jembe.
Sawa, yupo wapi?
Yuko wapi? Haya kuzimu, yuko kuzimu basi nikwambie hivi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani nini Jembe ni Jembe tunamuona leo kwa nchi hii, leo kwa nchi hii.
Hii isha kutokea kwa Mjerumani, ghafla tukaona kapotea.
Samuel K yuko wapi?
Samuel K yupo.
Huyu yuko wapi?
Yupo.
Sasa si yupo? Jembe ni Jembe yupo. Jembe ni Jembe kwanza ujue ni kiongozi wa serikali. Unafahamu swala hilo?
Mimi nafahamu ni mfanyabiashara.
Kiongozi wa serikali, kiongozi wa chama na ni mfanyabiashara.
Mimi nafahamu ni mfanyabiashara.
Nisikilize basi, ni kiongozi wa chama, sawa bana? Ni kiongozi wa serikali, sawa bana? Na yupo kwenye system vile vile ya CCM, sawa bana? Sawa? Na anatumika na serikali. Upo? Upo?
Nipo.
Yupo. Na ndio maana mnamuona leo yuko Uingereza, leo yuko Norway, leo yuko Brigade, leo yuko Spain, leo yuko France, leo yuko wapi? Leo yuko wapi? Wewe kwa akili yako zile nchi zote anazotembea zile, ana mipango ya kufanya? Ni biashara. Konde Gang ni biashara. Konde Gang ni brand, inatakiwa iblandiwe. Iblandiwe vipi? Japo mara mwisho ameenda China, si ndio? Si ameondoka na mic ya Clown FM. Kwani kuna Clown FM kule? Kwani kaondoka na mic? You know what I'm saying? Kwani kaondoka na kamera?
Anaitangaza. Anaitangaza.
Anatangaza eh? Sasa Jembe ni Jembe anatangaza Konde Gang aka Harmonize.
Kwa hiyo anaitangaza Konde Gang katika biashara zake.
Sasa kana Harmonize show anapiga Ulaya anatafuta nani?
Si promoter.
Promoter ni nani? Huyo promoter anataka kumpiga simu nani?
Management.
Management ni nani?
Management wapo wengi, kina Chopa, kina
Jembe ni Jembe na Chopa. Baada ya hapo tunakuja Harmonize.
Harmonize.
Harmonize kazi yake ni kwenda kuperform tu, kuwapa vitamin music na fans. Sawa?
Kwa kuwatoa off mashabiki wa Harmonize.
Jembe ni Jembe yupo, na Jembe ni Jembe ni meneja wetu, na Jembe ni Jembe yupo. Kama tajiri yupo. Kila nikienda kule namkuta.
Ukiendaga.
Tunaenda mwisho kesho naenda huko huko. Harmonize hajarudi lakini naenda. Mimi si nyumbani pale, familia.
Maki mashabiki wa Konde Gang wana hofu.
Muda wote natinga off ya nini? Off kama mtu anaumwa, tunaweza kusema na off. Off mtu kafa, mashallah. Sawa. Off mtu tunamwona yupo kuna mapipa kama mawe hapa.
Kwa sababu tuliona Mjerumani hivyo hivyo kimya, hapo mwisho wa siku.
Mjerumani mkataba wake umeisha kapepea. DJ7 mkataba wake umeisha kapepea. Haya, juzi kati hapa unaona sasa kauli wapi?
Mbona karudi Konde Gang?
Mbona hajaenda Canada?
Kana ajenda Canada.
Wewe mbona ameenda Canada?
Mbona Zanzibar kwenda?
Amepost show, sijui amepiga show wapi, sijui kule.
Mbona Zanzibar alienda?
Sasa Zanzibar. Zanzibar.
Kwa
Kwani hebu maana mkataba kuisha maana yake nini? Yaani tukisema bana top level mkataba wako umeisha hapa kwa bosi wako. Maana yake nini? Huna kazi, sio fanya kazi tena.
sio fanya kazi tena pale.
Maana yake mkataba tunataka tuboreshe, sawa bana, tuongeze vitu. Kama talizia tutaboresha, au tutalizia hatutaboresha.
Yeah.
Na kama tutakuwa tuna shida tutakutafuta, utakuja. You know what I'm saying?
Yeah.
Na ndio maana hata Yanga Days alikuwepo. Kwa hiyo alikuwepo.
Alikuwepo Yanga Day.
Kama mtu tukigoma naye basi hata kuongea tusiongee. Ile ni kazi, ile ni system. Bana DJ7, you know what I'm saying? Mkataba umeisha, nakumbuka. Leo kuna Yanga Day. Hebu naomba uje, nataka mkono wako. Kuna shida? Asumani hakuwepo pale.
Alikuwepo.
Sasa je? Kwani Asumani ndo anapiga show peke Yanga Day? Au Asumani ndo anapiga zile keyboard kila siku? Kuna maproducer kibao, kuna Yanga Day kuna maproducer hadi watano. Na wote wanapiga kazi, kuna wa kike, wa kiume, safi kabisa. Kuna brand Yanga. Kwa hiyo tunapokuja swala Konde Gang, sawa bana. Sam Chopole ana nafasi yake, sawa bana. Chopa ana kazi yake, Jembe ni Jembe ana kazi yake. You know what I'm saying? Amigo ana kazi yake. Sawa?
Some location na kazi yake.
Na sisi hapa wengine sisi tuna kazi zetu kama hivi, buku milionea tunaendelea kuchachuka huko. Sawa? Na kila mmoja anapata mtee kwa nafasi yake. Sawa? Kwa hiyo kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Kipindi cha uchaguzi hiki, Jembe ni Jembe hawezi kupoteza muda Konde Gang. Sawa? Serikali inamhitaji, chama kinamhitaji. Upo?
Ukiachana kipindi cha hiki cha uchaguzi, lakini kipindi cha nyuma pia tunaonekana.
Hata wewe hapo serikali inakuhitaji na chama kinakuhitaji. Mimi Ding'ano hapa serikali inanihitaji na chama kinanihitaji.
Meneja,
Maana yake chama kinanihitaji vipi? Kwenda kuweka wino pale wa mama Kizimkazi mitano tena. You know what I'm saying?
umezungumzia kwamba kipindi cha uchaguzi yupo katika kazi ya masuala ya kiserikali.
Mara kwa mara naona kabisa kwa sababu kazi zake nyingi naziona sasa nazo, yani nyingi sana ni za kujenga nchi.
Lakini kipindi cha nyuma tokea mwezi wa kwanza hatujamuona akiwa karibu na Harmonize.
Unakuta amevaa majoho ya CCM.
Tunamuona sana Chopa.
Huyu. Hebu nani?
Tokea mwaka huu uanze 2024. Hatujawahi kumuona Harmonize akiwa karibu sana na Jembe. Tupo na
Sasa Jembe ni Jembe ni boss.
Jembe ni jembe ni tajiri. Jembe ni jembe ni connection. Jembe ni jembe ni waya. Jembe ni jembe ni upepo. Jembe ni jembe ni sumu. Jembe ni jembe ni sumu ya wale watu wenye roho mbaya wenye muziki wa Bongo Flava. Na ndio maana alimfanya Harmonize awe msanii mkubwa kuliko hata Diamond. Upo. Jembe ni jembe kamfanya Harmonize haweki kukompeana na Diamond. You know what I'm saying? So Diamond akompeana with Wizkid? No. Diamond akompeana nani? Harmonize. Jembe ni jembe. Ndio kazi yake hiyo. Babu vipi? Wewe unataka tuongee na kapeti hapa? Jembe ni jembe kazi yake, jembe ni jembe kazi yake ni kupiga, yani unaona ilikuwa hivi. Ilikuwa hivi. Ikaja hivi. Ikaja hivi.
Tunapindua.
Ikaja hivi. Alafu
Ndio kazi yake.
sasa hivi kila tamasha lao Harmonize wamemchukua Anjella. Harmonize.
Si biashara.
Mbona hawajaenda kumchukua Wizkid?
Lakini Ibra alishawahi kufunguka kusema kwamba endapo Wasafi watafikia ile pesa ambayo anahitaji atakubali kupiga show.
Milioni 200 tu.
Milioni 200.
Milioni 100.
Wasafi Festival alipo milioni 100.
Kila show 100.
Ibra.
Eh.
Basi atakuwa msanii wa kwanza kulipwa kwa pesa hiyo.
Kwa hiyo maana Tanzania msanii wa kwanza kulipa milioni 600 Diamond ni Harmonize, ndio?
Katika show, nasema katika show hizi matamasha.
Na katika magemi vile vile kutoka kwenye lebo msanii wa kwanza ambaye amelipa pesa nyingi ni Harmonize, eh? Milioni 600, si ndio? Vipi nyinyi mnauliza maswali yenu ya mchongo hapa? Ibra ameshakwambia kwa sababu Ibra kwanza yupo kwenye lebo. Sawa? Ibra yuko kazini. Sawa? Ibra yuko nyumbani. Sawa? Ibra pale yuko nyumbani. Maana yake pale Ibra akiumwa tunampeleka nyumbani, wote tunaingia kusini ujue. Hatujani majia mmoja kaskazini mmoja kusini. Njia moja. Upo. Ibra pale kwa kabla zake, yuko nyumbani, yuko kwa fadha yake, yuko kwa kaka yake, yuko kwa mjomba wake. Sawa? Haya, okay. Chukua kitu kimoja. Magoma wewe apige Ibra. Uweze kumpa msanii chipukizi.
Sasa Ibra sio msanii chipukizi. Ibra mpaje msanii chipukizi?
Kwa nini unamweka Diamond na Alikiba hapo mnamuona Harmonize kama sio msanii mkubwa tofauti na hawa? Utajibu swali, tulia. Utajibu swali lako.
Na kujibu.
Kwa nini? Kwa nini waandishi Harmonize kuna game na miaka 8?
Harmonize sio msanii mdogo. Sio msanii mdogo
Msanii mdogo kwenye game lakini mkubwa kwenye kazi.
kwenye kazi.
Mdogo kwenye game, mkubwa kwenye kazi. You know what I'm saying, my friend? Ndio ninachozungumza hapa mimi. Harmonize kwenye game mpaka sasa hivi ana miaka 8 tu, si ndio?
Yeah.
Yeah. Cheki ilivyokuwa janti. Limepindua wasanii miaka 30 hapa mjini. Limepindua wasanii wazee hapa vikongwe hapa. Wanatoa nyimbo haziendi kokote, hata show kidimbwi hawapati. Mwanaume wa Canada anapiga show. Wao wanatangaza nini sijui kwenye vumbi Ruangwa.
Okay, meneja time yetu inakwenda mbio sana.
Babu vipi? Pointi ya msingi ndugu yangu Rayvanny, piga tu kazi. Acha naye mambo.
Apige kazi.
Harmonize. Harmonize. Yaani Harmonize huwezi kumweka. Yaani Jux na Harmonize kwenye muziki kaanza nani?
Jux na Harmonize. Jux.
Jux iko wapi?
Yupo zake Nigeria sasa hivi.
Wapi? Nigeria. Wewe umeshaona show ya Jux Kenya au Uganda? Hata siku moja.
Nimeona show ya Rwanda.
Wapi?
Rwanda.
Rwanda. Kwa Paul Kagame. Kwa wanyonge kule.
Trace Music Awards akichukua tuzo Diamond.
Kwa wanyonge kule. Kumbe tuwezi nini? Umeshamsikia Jux ameenda kupiga show hata Canada? Oman, Dubai. Jux kasoma China, kaenda kwenye chuo cha China kile kwenda kupiga show. Ana nyimbo za kuwapigisha watu show Ulaya. Nyimbo zake za mapenzi mapenzi. Hapa ametushika. Ndio maana hata Mario anashindwa kusurvive kwenda kupiga show nje. Hana nyimbo za kumchezesha Mnyamwezi kule. Unatuchezesha hapa haya, sawa tutakubali haya. Lakini hiyo haya mzungu utamchezesha? Usicheke top level, tunaongea kwa pointi. Unajua sometimes tunawaamsha wasanii wetu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tumeona Jay Melody kapiga show nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa maana hiyo Jay Melody ni bora kuliko Mario katika upande wa show.
Wapi?
Kapiga show Dubai.
Amepiga show Dubai. Hiyo show yake kwa wapi nione? Lini?
Lini? Mwaka jana. Lakini sikapiga show.
Mwaka jana wenzake na Diamond akina Harmonize wanaenda Marekani na narudi.
Ah, nazungumzia upande wa Mario. Mario ana show gani nje ya Tanzania?
Ana, bana wewe bana, nimekuambia hivi hata Jay Melody unanitajia hapo wewe. Ana mpya bana kwenye game ya muziki bana.